Ni mapambano dhidi ya rushwa nchini, safari hii yakimuibua Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, ambaye anawataka wahitimu wa kidato cha sita na wanachama wa klabu ya wapinga rushwa kupeleka elimu juu ya swala hilo kwa jamii ili kulikomboa taifa.
Penye rushwa hakuna haki, hakuna maendeleo na hakuna usawa. Madhara ya rushwa kwenye maendeleo ya taifa lolote ni makubwa sana. Penye rushwa kuna ujenzi chini ya viwango. Mmeona tukiwa tunakagua miradi tunasema mkuta ubomolewe, hii barabara irudiwe kujengwa, iko chini ya viwango. Ukiona hivyo ni viashiria kuwa hapa liko jambo halijakaa sawa. Tena ukiona kuna kitu hakiko sawa, alafu walio karibu naye wanaomsimamia ule mtu hawamkemei, hawashangai, injinia sijui nani, ujue hapo kuna kiashiria cha rushwa inawafanya wanakosa ujasiri wa kukemea rushwa kwa sababu wao wameshachukua fedha.
Haya ni mahafali ya wanachama wa klabu ya wapinga rushwa wanaohitimu kidato cha sita. Bila shaka sisi sote tunatambua kuwa rushwa ni adui wa haki, lakini hii haiwafanyi wahitimu kukosa neno la kuiarifu jamii.
Kupitia Klabu ya Wapinga Rushwa tumefanikiwa kutoa elimu juu ya rushwa kwa njia mbalimbali ikiwemo kupitia madarasa na uandaaji wa vibonzo, maigizo, nyimbo na midahalo mbalimbali ambayo inaendelea hadi hivi sasa ikisimamiwa na viongozi wa TAKUKURU mkoa. Tatu, demokrasia. Ndugu mgeni rasmi, pia tumefanikiwa katika kudumisha demokrasia kama ilivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haswa katika suala la uchaguzi wa serikali ya wanafunzi kwa kuhakikisha unafanyika uchaguzi wa haki na huru.
Swala hili linawahusu sana taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Na kwa hapa Dodoma, Sosthenes Kibwengo ndiye mkuu wa TAKUKURU. Yeye anatupa vipaumbele vyao na kuelezea jinsi wanavyoshirikiana na wanafunzi wa elimu ya ngazi mbalimbali katika kupambana na rushwa.
Na eneo la nne ambalo tumeelekea nguvu sana ni kuhamasisha vijana ili waweze kutambua wajibu wao, waifahamu rushwa ni nini, wafahamu madhara ya rushwa ni nini na washiriki kuizuia. Vijana hawa ambao ndio wanachama wa klabu za wapinga rushwa, tunawategemea hawa wanakuwa mabalozi. Hawa wawafundishe wenzao ambao sio wanachama. Hawa waongee hata na wazazi wao wanapoona mambo ambayo hayajakaa vizuri. Lakini hili ndio taifa la leo na la kesho. Hawa ndio wanakuja kuwa viongozi wetu, wakiwa wazalendo, wakiwa waaminifu, wakiwa waadilifu, wakiwa wanaichukia rushwa, basi watafanya kazi zao katika sekta ya umma na sekta binafsi vizuri bila kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kuzuia rushwa.
Kiuhalisia sote tushirikiane, tusitoe wala kupokea rushwa. Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.